Akasema hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia haya akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo, navyo vyote uwagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Unajua Yesu alikwenda kwa utaratibu, mpangilio mzuri. Akamwambia, wewe kijana ambaye unataka kupata uzima wa milele, kwanza moja, unazijua amri? Akamwambia kijana, akasema, kijana alikuwa mzuri, akasema nazijua amri na nimezishika toka utotoni mwangu. Akamwambia, umepungukiwa. Yaani katika kile ulicho nacho, ebu ongezea na hiki. Maana yake kushika amri peke yake haitoshi, lakini pia onyesha upendo kwa rafiki yako masikini, wahitaji ambao wanakuzunguka, wapatie mahitaji yao, lakini njoo unifuate mimi, kisha njoo unifuate mimi. Ndio maana katika Biblia ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa 12 anasema mtakatifu ni yule anayeshika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kumbe lazima viende pamoja. Ushike amri za Mungu na umwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako, wewe ni mtakatifu. Sasa neema imetolewa. Watu wengi tunamjua Yesu na tumempokea, lakini je, amri zile ambazo Mungu anasema ukinipenda utazishika amri zangu? Sasa mlolongo wa amri zile ambazo Yesu alizitaja unazipata katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa kwanza hadi wa 18. Pale utapata zile amri mlolongo ambazo Yesu alizisema, utazipata pale. Tunaanzia pale mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Lakini pia anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, lakini na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni amri ya pili. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Haleluya. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ndizo amri ambazo katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 13 anasema kwamba naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana kanipa. Hizi amri Mungu aliziandika kwa mkono wake. Haleluya. Hizi amri Mungu aliandika kwa mkono wake. Hakuandika kwenye karatasi, hakuandika kwenye ngozi, hakuandika kwenye majani ya mgomba, aliandika kwenye mawe. Amri ya kwanza mpaka ya 4, jiwe la kwanza. Amri ya 5 mpaka ya 10, jiwe la pili. Hizo ndizo amri ambazo Mungu muumba wa mbingu na nchi aliziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake.
Na ndio maana nasema kwamba ukinipenda utazishika amri zangu ambazo mimi muumba wako niliyekuumba niliziandika, na wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa sura yangu unapaswa kuzitii na kuziheshimu. Hivyo utaonyesha upendo wako kwangu. Haleluya. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie kwamba unapokubali kuyatii maagizo ya Mungu, sheria zake, amri zake, wewe umeonyesha upendo sahihi kwa Mungu. Hizi ndizo amri ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie wa Star TV, uwe mwangalifu. Uwe mwangalifu sana kwenye hizi amri ambazo Mungu kwa mkono wake aliziandika. Aliziandika yeye mwenyewe. Kamwe na ni mwiko. Wewe mwanadamu unayekufa, wewe mwanadamu unayeoza, unayepotea, unayengojea rehema tu za Mungu, nakwambia kamwe usije ukafanya lolote juu ya mageuzi za zile amri zilizoandikwa na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kama usije kufanya hilo. Lakini ndio maana Biblia imetuonya. Huko nyuma tulisoma katika kitabu kile cha Zaburi 12 pale mstari wa 6, anasema maneno ya Mungu yamehakikishwa, yamesafishwa mara 7, yamepita katika tanuru la moto. Usiongeze neno katika maneno yake. Hili ni onyo kubwa ambalo Mungu ametuonya, wapendwa watazamaji, na hasa sisi wainjilisti, wachungaji, maaskofu, watu waliopewa madhamana kubwa ya kushika Biblia, kamwe wasije wakathubutu kufanya jambo lolote la kubadilisha amri za Mungu hizo zilizoandikwa kwa chanda chake. Hata sisi ni kawaida. Ni kawaida. Mfano niongee kibinadamu, kwa sababu na mimi kama mwanadamu naishi katika ulimwengu huu. Rais wa nchi ameandika waraka wake, ukasambazwa mpaka katika ngazi ya kijiji, mpaka katika ngazi ya tawi, mpaka kwenye shina huko. Sasa mwenyekiti wa kijiji yeye ule waraka aliopewa na rais anakwenda anafanyia marekebisho. Itakuwaje maafisa salama wakiona jambo hilo? Huyo atarundikwa ndani na atakiona cha mtema kuni, kwa sababu amefanya kitu ambacho si halali. Si halali. Hayo ndio mambo ya kawaida. Je, Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote, masayari yote haya, akaandika kwa mkono wake. Mpendwa mtazamaji wangu, hebu fikiria, je, utaweza kuthubutu kuweza kufanya mageuzi ya amri za Mungu zilizoandikwa kwenye mawe? Zilizoandikwa kwenye mawe, tena kwa kidole cha Mungu. Tena kwa kidole cha Mungu. Hilo lazima kuwa makini sana. Hapa ndipo mahala kichaka cha shetani kilipokalia. Hapa ndipo kichaka cha shetani kilipokalia. Sasa mtazamaji wangu, tunakwenda kufyeka kichaka hiki, tumuone shetani alipojificha. Tulipojificha. Kwa sababu lengo la shetani ni kutaka kuizamisha dunia hii na kuipoteza milele. Lakini upendo wa Mungu ni kuiokoa dunia hii. Haleluya. Na ataiokoaje? Ataiokoa kuipitia neno lake, kupitia injili ya milele, ujumbe wa malaika watatu ambao utapita katika dunia nzima, watu waweze kujua na hatimaye wapate kuokolewa. Wapendwa watazamaji, nataka niwahakikishie huko mbinguni maelfu na maelfu, mamilioni ya watu wa kila taifa, kila lugha wataokolewa, kwa sababu jitihada kubwa ya Yesu amepanga majeshi yake kuhakikisha kwamba wanadamu wanaokolewa. Haleluya! Huo ni upendo wa Mungu. Kumbe mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie kwamba uko salama maadamu tu unayatoa maisha yako. Kichaka cha shetani kinakwenda kufyekwa. Hapo ndipo tunapoona aibu yake, ujanja wake, hila zake. Na mpendwa mtazamaji, usiangalie cheo chako, usiangalie mamlaka yako, Bali mwangalie Mungu aliyekuweka katika dunia hii, Mungu aliyekuweka katika ulimwengu huu, mwangalie yeye peke yako. Wewe ulitoka peke yako na utaondoka peke yako. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Ukiweka maisha yako mikononi mwa Mungu uko salama. Usiangalie pembeni wala kulia wala kushoto wala nyuma. Mwangalie Yesu peke yake, utakuwa salama. Haleluya. Usione aibu kumfuata Yesu. Usione aibu kumfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Usione aibu, kwa sababu huyo ndiye amebeba maisha yako. Huyo ndiye anajua hatima maisha yako. Nenda kwake, jipendekeze kwake, jitoe kwake, maisha yako yatakuwa salama. Sasa kama ndivyo hivyo, mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nani aliziandika hizo? Tumeona kwamba ni Mungu mwenyewe. Je, Yesu aliziondoa moja ya amri hizo? Katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 na 18 anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua au bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, amini nawaambia, mbingu na nchi, mbingu na nchi, katika kitabu cha mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hayo ndiyo Yesu anasema kwamba yeye hakuja kutangua torati au manabii, bali kutimiliza. Narudia tena katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Mungu Yesu anatuonya kwamba yeye hakuja kubadilisha amri za Mungu. Hakuja. Hakuja. Shetani alijaribu kujificha kwamba Yesu alibadilisha, lakini neno la Mungu linasema Yesu hakuja kubadilisha sheria. Tena anasema tena nakomelea msumari. Anasema mtu yoyote atakayeondoa moja ya amri hizo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini mtu atakayefundisha kama zilivyo, kama zilivyoandikwa na Mungu muumbaji, kama zilivyo, unazipeleka vile vile, unawafundisha watu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu anasema usilitaje jina Bwana Mungu wako bure. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. Mungu anasema waheshimu baba na mama. Mungu anasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala chochote alicho nacho jirani. Anazitaja kama zilivyo. Biblia inasema kwamba mtu huyo amebarikiwa, amebarikiwa. Lakini mtu anayepangua moja ya amri hizo na kuanza kuwafundisha watu hivyo, Biblia inasema ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Na sehemu nyingine, kwa sababu ukifanya hivyo, ukiondoa moja ya amri za Mungu katika zile zilizoandikwa na Mungu mwenyewe, mpendwa msikilizaji, na unawafundisha watu, ujue unawakosesha maelfu na mabilioni ya watu. Watu wengi watakosea kwa sababu ya mafundisho uliyoyatoa ya uongo. Ya uongo. Sasa hili ni hatari. Na Yesu anasema kwamba mtu akiwakosesha mmojawapo wadogo hao wanaoniamini, afadhali afungiwe jiwe la kusagiwa akatoswa katika kilindi cha maji afie huko, kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hao waniaminio. Mpendwa mtazamaji wangu, ona jinsi ilivyo. Lakini tuna nafasi kwamba kama tumekosa, kama tulidanganya watu, kama tulifanya hila yoyote ile, basi ni wakati wa kurejea, kwa sababu Yesu anajua adui yetu mkubwa yupo kwenye kichaka.
Adui yetu mkubwa shetani yupo anahanya hanya huku na kule ili kuwadanganya wanadamu. Hilo ndio anajua. Wewe kama wewe ni askofu, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwinjilisti, inawezekana uliteleza, inawezekana ulifundishwa vibaya, hukufuata kile kilichoandikwa katika maandiko matakatifu, bado una nafasi ya pekee, kwa sababu si wewe, ni adui shetani yuko nyuma yako ambaye analeta ulaghai huu ili kuizamisha dunia hii katika jehanamu la moto. Lakini upendo wa Mungu ni kwamba tufike mahala na kutambua Biblia peke yake lazima iseme. Biblia peke yake lazima iseme. Bahati mbaya sana, shetani baada ya kugundua jambo hili ameanzisha vitabu vya waandishi viko pembeni. Vitabu vya waandishi viko pembeni ambavyo vimechakachua amri za Mungu, na watu wengi wamedanganyika. Mfano vitabu hivyo ambavyo vimechakachua amri za Mungu, hutakuta amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wameiondoa kabisa, na matokeo yake watu wanaabudu sanamu. Watu wanaabudu sanamu. Hii ni hatari, ni hatari kubwa sana. Lakini unaporejea kwenye Biblia, ukaachana na vitabu hivi ambavyo havina mshiko wa aina yote, ukafuata Biblia, mpendwa mtazamaji wangu, na kuhakikishia utakuwa salama. Hutachonga sanamu, wala hutaiabudu, wala hutaitumikia. Hata ile amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato ni amri ya Mungu hiyo. Amri ya Mungu. Tena nataka nikwambie, hii amri si ya mwanadamu. Anasema ikumbuke siku ya Sabato, siku takatifu. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hii si ya mwanadamu, ni ya Bwana Mungu aliyeumba. Sasa sisi kama wanadamu tulioumbwa kwa mfano wake, anataka kwamba sisi kama yeye alivyopumzika na sisi tupumzike hivyo hivyo. Mtazamaji wangu, tutaendelea kwa sababu habari njema hizi zitatusaidia sana kuyajua mapenzi ya Mungu yalivyo. Kumbe hatupaswi kuchakachua amri za Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema sikuja kutangua torati au manabii, la, sifanya hivyo. Mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisheni tena, ninawakaribisheni sana watazamaji wangu. Unapoendelea kufuatilia mkutano wetu huu, tutaendelea kujifunza. Neema sehemu ya kwanza imepita. Tutakuja katika neema sehemu ya pili kesho yake, ili tuendelee kuelewa neno la Mungu lilivyo. Lakini nikwambie mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, hii Biblia ndiyo hiyo kitabu chako kiongozi peke yake. Achana na vitabu vingine, hivyo vimewapoteza wengi, na watu wengi wasipokuwa waangalifu wako hatarini sana kupotea. Lakini huruma zake Mungu ni kwamba kupitia ujumbe kama huu watu wengi watafunguliwa macho na wataelewa na watamfuata Yesu, kwa sababu watu wanampenda Mungu aliyewaumba. Na kwa sababu hiyo, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, na kualika tena kesho tunapoendelea na somo hili, basi ubarikiwe sana. Wangapi wanasema siku ya leo tumeona sheria yako Mungu, tumeona amri zako Mungu, tumeona neema iliyotolewa bure kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na kwa sababu hiyo, hebu naomba kwa mguu wako mwenyewe simama ili tupate kuomba kwa ajili ya kumpa Mungu shukrani kwa jinsi alivyotufunulia mambo makuu ambayo hatukuyaelewa. Mungu awabariki sana. Mahali popote pale mlipo, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi leo tutapata ombi. Tutapata ombi. Naomba mahali ulipo tulia na tupate ombi tukimshukuru Mungu kwa mambo makubwa anayotenda katika maisha yetu. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema kubwa uliyoitoa kwa wanadamu. Sisi ambao tulistahili kupotea, Lakini kwa huruma zako kupitia Yesu Kristo sasa tunaupata wokovu. Lakini Baba, umeonyesha tukupende kwa namna gani tunapokubali kuzitii amri zako, na amri zako ndizo hizi ambazo we mwenyewe kwa mkono wako uliziandika. Tunaomba Yesu, tukisalimisha maisha yetu, na wakati mwingine tumekosa, hatukujua, hatukufahamu, lakini siku ya leo tumefahamu. Hivyo Mungu wetu, tunaomba utubariki na kwa huruma zako utuneemeshe tuione njia hii ya kweli na uzima. Ibariki nchi yetu ya Tanzania, ubariki ulimwengu huu tunaoishi kwayo. Tunaomba Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Bwana asifiwe sana.
Njombe 2020. Shuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, mtazamaji, ni mwinjilisti Andrew Chikwanda huyo ambaye ametoka hivi punde akiwa ametoka kutuwasilishia neno kuu katika mkutano huu au katika matangazo haya ambayo ni mwendelezo wa mkutano mkubwa kabisa wa Injili ambao unakufikia popote pale ulipo ukitokea viwanja vya Gilgal hapa mjini Njombe. Somo leo lilikuwa ni neema sehemu ya kwanza, na somo hili linatarajia kuendelea wiki ijayo siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili za usiku. Nikusihi endelea kutufuatilia kwa ukaribu kabisa ili uweze kuendelea kunufaika na neno hili la Mungu ambalo linakufikia wewe mtazamaji popote pale ulipo, ukiendelea kufuatilia Star TV na Star Religion. Naomba nikusomee ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetumwa au umeweza kushiriki nasi popote pale ulipo kupitia njia mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia nambari yetu ya simu ambayo nilikutajia hapo awali wakati tunaanza matangazo haya. Tukianza na wa kwanza kabisa, anaitwa Sadok Yuda, anasema malezi bora ya kiroho huanza na watumishi wa Mungu, hivyo tunatakiwa tuendelee kuwaombea watumishi wa Mungu ili wasikate tamaa. Huyo ni Sadok Yuda. Mwingine anaitwa Julius Shebe kutoka Dar es Salaam, anasema barikiwa sana mtumishi wa Mungu kwa somo la leo, asanteni Star Religion. Na Juma Marco wa Kinondoni Dar es Salaam anasema asanteni sana Star Religion kwa kutuletea neno la Mungu na wafuatilia mwanzo hadi mwisho. Zakaria Mwampashi wa Mbeya anasema aminini kwamba wakati umekaribia wa Bwana wetu Yesu Kristo kuja kwa mara ya pili. Sudi Tambala wa Morogoro anasema na wasalimu nyote mnaofuatilia matangazo haya na kupitia Star TV. Anasema tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya janga la corona. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba unaweza kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali dhidi ya janga hili la corona kwa kuendelea kufuatilia njia ambazo zinatolewa na wataalamu wa afya kwa kunawa maji safi na sabuni, maji ambayo yanatiririka, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba unatumia vitakasa mikono au sanitizer kwa lugha ya Kimombo. Naam, mpaka kufikia hapo niseme kwamba unaweza kuendelea kuitazama Star TV na Star Religion kwa kupitia application ya Star TV Tanzania ambayo unaweza kuishusha kwenye simu yako kupitia Google Store kwa wale Google App Store kwa wale ambao mnatumia simu za Android na App Store kwa wale ambao mnatumia simu za iPhone. Tufikie tamati hivi sasa na nikusii tu endelea kufuatilia matangazo haya hapo wiki ijayo. Mimi nitakujia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuletea matangazo haya. Asante na kwaheri kwa sasa.